Mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy kwa sasa hivi ukimzungumzia unataja moja kati ya wasanii watatu wakubwa kwa hapa nchini Tanzania, na siku ya jana alipata nafasi ya kukaa meza moja na bosi wake wa zamani mwanamuziki Diamond, lakini pia alikaa meza moja na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Alikiba katika sherehe za CCM ambazo zilifanyika huko Dodoma siku ya jana. Tunajua kwamba Diamond na Harmonize kwa sasa hivi ni watu ambao hazihivi tangu Harmonize alipojitoa katika lebo ya Wasafi mwaka jana mwezi wa 8, na wiki mbili zilizopita tulishuhudia katika msiba wa mke wa Babu Tale ambao ulifanyika kule Morogoro. Tuliona manager Sallam SK, manager wa mwanamuziki Diamond alikataa kupokea mkono wa Harmonize msibani. Na pia tunajua kwamba Alikiba na Konde Boy hazihivi, na pia inasemekana kuwa wasanii wa Kings Music wa zamani Chidi na Kili baada ya kusepa Kings Music inasemekana kwamba wako chini ya lebo ya Konde Gang, lakini hizo ni habari ambazo zipo chini ya carpet. Na watatu hawa walikaa meza moja na walichuniana, walinunia, yani bati kabisa tu. Hakuna picha ambayo inaonyesha wakiwa wanapiga story wala video yoyote ambayo inaonekana kwamba wawili hawa walikuwa wanashare story kati ya Harmonize na Diamond ama Harmonize na Alikiba ama Alikiba na Diamond. Kila mtu alikuwa bati na kila mtu alikuwa yuko busy na mishe zake. Alikiba alikuwa yuko na meneja yake Aidan, pia Diamond alikuwa na meneja yake Babu Tale, lakini pia Harmonize alikuwa yuko na meneja yake Mjerumani, lakini pia kwenye meza hiyo alikuwepo Nandy. Nandy anapiga story na wasanii wote watatu, Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond. Sasa siku ya leo Harmonize aka Konde Boy ameshare picha hii kupitia social media, na huenda muda wote kuanzia sasa hivi akaachia kazi mpya, na amekuwa kimya sana tangu alipoachia video yake ya mwisho. Aliachia video tatu. Tukumbuke kwamba na amesema kwamba katika albamu yake ya Afro East ataachia video 16 na mpaka sasa hivi ameshaachia jumla ya video 8, na huenda weekend hii akaachia video mpya na ameanza kushare picha kupitia social media.